Mwigizaji mkongwe na maarufu nchini Tanzania aitwaye Grace Mapunda maarufu kama Mama Kawele amefariki dunia usiku wa kuamkia leo katika hospitali ya Mwananyamala Dar es Salaam ambapo alikuwa amelazwa kwa ajili ya matibabu. Hii hapa ni sababu ambayo imefanya mama huyo ama mwigizaji huyo afariki dunia. Mwigizaji huyo amefariki dunia na alikuwa anasumbuliwa na nimonia. Taarifa za kifo chake zimethibitishwa na Azizi Ahmed ambaye ni muongozaji wa tamthilia ambaye alikuwa akifanya kazi kwa ukaribu naye na kwa muda mrefu. Alisema ni kweli amefariki usiku wa kuamkia leo Mwananyamala wa hospitali. Alikuwa anasumbuliwa na nimonia, hajaumwa muda mrefu, lakini aliletwa hospitali juzi, kisha jana tukaja kumuona, ila usiku wa kuamkia leo ndivyo hivyo tena. Msiba upo nyumbani kwake Sinza Vatican. Grace Mapunda maarufu kama Mama Kawele ni mwigizaji wa filamu Tanzania Swahili Wood anayesifika kwa uwezo wake mkubwa wa kuigiza filamu za hisia, na hii ni kutokana na kuwa makini katika kuwakilisha uhalisia halisi, japo anaonekana kuzipata filamu za aina hiyo na kuzipatia zaidi. Amekuwa akipewa kasti hizo kwa muda mrefu sana. Grace Mapunda filamu alizoigiza ni pamoja na House of Death, Hard Price, Nilindwe, Kichupa, Majuto, Mwaka wa Hasara, Chronic Love, Chungu ya Nafsi, Poor Minds, Jibu la Ndoto, Back to Life na nyingine nyingi. Lakini mpaka maisha yake ya mwisho alikuwa ni mwigizaji katika filamu za Huba na alikuwa anajulikana kama Tesa. Huyo ndio Grace Mapunda maarufu zaidi nchini Tanzania na ni mkongwe katika tasnia. Amefariki kwa nimonia katika hospitali ya Mwananyamala, Dar es Salaam. RIP, inna lillahi wa inna ilaihi.